Zikisalia siku 4 kabla ya shughuli ya kuwasajili wapiga kura kukamilika, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado haijafikia idadi waliotarajiwa kusajiliwa kama wapiga kura wapya. Wiki hii mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alisema waliwasajili Wakenya 800,000 pekee.
It's a very low turnout. I know Kenyans will normally wait until last minute to come out. So your last minute now is now because we are closing on 2nd of November.
Usajili huu umekumbwa na changamoto tele, huku baadhi ya vijana tuliozungumza nao wakidhihirisha kutokuwa na nia ya kusajiliwa.
Mambo ya kura hapo siko. Sababu ni hizi kura hazina usaidizi kwa maisha yetu, haswa sisi kama wa youths. Tukipea hao wakubwa wa kura wanapotea na hatuwaoni tena.
Yenyewe hawajachukua kura kwa sababu wengine hawajaamua ni nani watapigia kura haswa, na wengine pia wanaona umuhimu wa kuchukua kura haupo, kwa sababu mara mingi wanachukua kura, wanapiga kura, alafu after wamepiga maybe wanafeel ni kwamba watu wamechagua hawajapata hiyo hatima ya uongozi.
Baadhi ya vijana wanapendekeza maafisa wa IEBC kutembea wakiwasajili katika maeneo yao ya kazi. Aidha, kwa vijana wengine wanawashauri wenzao kusajiliwa.
Ni vile tu serikali inafaa itembee maeneo ambayo tuko. Saa zingine iko tu mahali wamekaa tu. Sasa kufika mahali pale inakuwa sasa ni kazi na pengine uko job saa ile. Wangekuwa wanatembea. Sasa kama niko kibarua mahali wananikuta mahali pale, sasa ingekuwa mzuri.
Kuchukua kura yangu nilichukua kwa sababu si kama vijana tuko kwenye lukocho kuhakikisha kwamba ujenzi wa taifa unaendelea, na ni sisi vijana yafaa tujenge taifa letu la Kenya. So mimi nimechukua kura kuchangia kwa ujenzi wa taifa kwa kuchagua viongozi walio bora wenye watatusaidia kesho. Haswa sisi kama vijana tunahitaji uongozi mwema ndiposa tupate maisha mzuri huko mbele.
Zoezi hili likiendelea, swala ambalo wengi wanajiuliza ni je, tume ya IEBC itawasajili Wakenya milioni 6 ilivyoazimia? Zablon Macharia, Undugu TV.